Bwana Uchebe, tumeona Young Africans imeweza kukupatia unafuu wa kuweza angalau ndevu zako kuweza kupona. Naona sasa unatabasamu. Vipi, kilikutokea nini ulipoweka ahadi kwamba Simba akifuzu kwenda robo finali basi ndevu zako zikatwe?
Kitu cha kwanza nilijiamini na timu yangu. Gusa achia twende kwao, nilikuwa naamini kabisa inaenda kuleta madhara. Na nilikuwa najiamini kabisa ndio kitu pekee ambacho kitaokoa ndevu zangu. Sawa? Kwa sababu niliwaambia Simba endapo wakifuzu kwa kumpiga Bravo, na mimi nisipofuzu kwenda nisipompiga Al Hilal waje wazitoe ndevu zangu. Lakini cha ajabu kilichokuja kutokea, hawana uwezo wapinzani wetu au watani wetu. Umenielewa? Kwamba wameenda Bravo, sawa, wamepata matokeo ya alama moja na kuwafanya waweze kufuzu kwenda robo finali kwa maana ya alama 10. Wameweza kufikisha alama 10. Lakini mimi kiukweli mchezo wao nilivyoutazama na uwezo wao, bado wako chini sana. Bado wako chini vibaya.
Unasemaje Simba bado wako chini?
Angalia goli walilopigwa wao, goli walilofungwa wao na Bravo. Afu uje uangalie goli wao walilolipata kutoka kwa Mbida. Mimi sitaki kutaja majina ambayo ya wakubwa wachezaji huko, afu tumpe mtu ambaye yuko huko ovyo ovyo. Ile goli refari nilikwambia na nilikwambia wamesafirisha vitu. Wamesafirisha nini? Nazi wamezipeleka kule.
Walisafiri vitu gani hivyo bwana?
Nazi walisafirisha nazi zikaenda kukataliwa airport.
Bwana Uchebe. Bwana.
Zikaenda kukataliwa wapi?
Airport.
Airport. Walichosahau wale Bravo ni kitu kimoja. Kuna maji ambayo waliruhusu waende nayo yakaenda kumtia kipofu refari.
Bwana Uchebe bwana. Wewe bwana Uchebe wewe.
Bila waambia sio masiala. Na vitu vingi mimi nikiwaambiaga watu wanakuaga hawaamini, ila wanapokuja kuviona ndio wanakuja kufanyaje? Kuamini.
Kwa hiyo Simba anaenda na maji kule.
Walienda na maji bwana. Walimtia kipofu refari.
Kwa hiyo maji yalikuwa ya nini hayo maji?
Ndugu yangu alipeleka mlungula. Umenielewa? Kiini macho fulani kikaenda kule, ila nazi ndio waliambiwa wakavunje njia panda kule.
Kwa hiyo nazi zingana nini kingetokea? Nazi wangeshinda?
Wangeshinda. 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 Ila sasa kwa sababu nazi zilikataliwa airport, wakaingia na maji. Na hayo maji ndio ambayo wanatumia kila siku. Kila siku kuhakikisha wanapata goli moja moja kwa marefari NBC hapo.
Au bwana Uchebe unarusha tu madongo basi kwa chafua watu wa Simba.
Si wachafui, ila nawaambia ukweli. Na ndio maana kama ulifuatilia game ya Simba, kama ulifuatilia, na nitaomba mwandishi we, Mnyasa TV ni TV kubwa bwana, inatazamwa na wengi. Hayo matukio nitakupa kama fact.
Bwana.
Nitakupa kama fact. Angalia huyo huyo Mbida, kuna mpira alikuwa anaokoa kwenye lango lao la Simba, aliokolea mkono na refari hakuweza kuwapa Bravo penalty. Bado huyo huyo Mbida akatoka kuja kushambulia cross ya Shomari Kapombe, aliibamiza na mkono mara mbili, alidundisha mara ya kwanza, mara ya pili akaileta kwenye mguu wake wa kulia, anapeleka golini. Kwa refari angekuwa bila ule kipofu alichopigwa na yale maji ya watu walioingia nayo uwanjani, sawa, mimi nakwambia walikuwa wanakufa goli,
Kwa hiyo Simba angefunga bao mbili Simba.
wangepigwa goli hizi mbili.
Bwana wewe.
Mimi nakwambia sinavijua. Umenielewa? Ninavijua, na ndio maana mimi nikienda uwanjani wakiwa wanacheza, wakiniona wananihalasi sana. Hawatamani kuniona kwa sababu wanajua kabisa huyu jamaa vitu atakavyoviona anaenda kuviweka wazi.
Kwa hiyo ndio kuniambia kwamba Simba hawashindi wenyewe.
Brother, ndio maana tumewaambia sisi tumewafuata KMC. Sasa hivi wanasemaje? Tunataka tuende Samuyo. Wanataka kwenda wapi? Kuficha ficha mambo yao.
Lakini bwana Uchebe, Simba amefika robo finali bwana.
Sikiliza, ndio maana tunasema amefika robo finali.
Kwenye kundi la wajinga. Amefika finali, robo finali kwenye kundi la nini? La wajinga. Sasa huko mbele anaenda kukutana na wenzio ambao ni wajanja.
Au bwana Uchebe unaongea kwa sababu ndevu zako zimepona?
Ndevu zangu zimepona kwa sababu ya uwezo wangu wa kimpira. Umenielewa? Singeweka rehani ndevu zangu kwamba zinyolewe endapo najua Simba anaweza kwenda kushinda. Ningekuwa mjinga. Nilikuwa naongea kwa sababu nilikuwa najua wawezi kwenda kushinda. Na pia nilipopata matokeo ya kwamba nazi zao zenye michoro zimezuiliwa airport, nilikuwa na 100% kwamba game inaenda sasa kuwa nzito. Ndugu zetu wanaenda kulizalilisha taifa, na taifa linaenda kushuhudia tena aibu nyingine kwa mara nyingine, huku kushirikisho hao wenzetu wakionyesha Angola. Na ndio maana Angola walivyofika wakaambiwa kwamba hizi nazi mnapeleka wapi? Na wao wanadai eti ni mipira, kwamba watu wote
Ha, bwana Uchebe bwana. Uchebe.
Bwana. Yaani mtu anaona nazi, wewe unamwambia mpira. Na taarifa walizozitoa kwenye vyombo mbalimbali kwa mashabiki wao kwamba vifaa vyao vya michezo vimezuiliwa wapi? Airport.
Lakini bwana UCHEBE si ilikuwa vifaa vya michezo bwana UCHEBE?
Nazi ni vifaa vya michezo.
Ah bwana, wewe uliona nazi wapi?
Nazi ni vifaa vya michezo.
Ah bwana Uchebe, mimi sielewi hapo UCHEBE.
Ngoja, nazi ni vifaa vya michezo.
Lakini si chakula bwana UCHEBE?
Chakula walikuwa wanampelekea Bravo. Bravo kule kwani nazi hazipo?
Lakini wewe UCHEBE uliona wapi bwana UCHEBE?
Sasa mimi niulize, mimi nina connection kubwa. Nina connection kubwa. Ah jamaa mimi nawajua. Ndio maana hapa sasa hivi kwa KMC wanataka kuhama. Sababu ni nini?
Lakini semaje kasema hawami KMC, wanasema watapana na pale pale.
Na nikasema.
Ahmed Ally.
Na nikasema.
Ahmed Ally.
Brother, mimi nakuhakikishia ligi inaanza tarehe 1 mwezi wa 3. Tarehe 1 mwezi wa ngapi? Wa 3. Utaona barua kabla ya mwezi wa 3 wakiomba kuhamia sami huyo. Na sisi tunasema hivi, waende wasiende, tutawafuata popote.
Kwa hiyo
Lazima madudu yao tuyaweke wazi
nyinyi watu wa Yanga mko tayari kuwafuata Simba watakapoelekea kucheza?
popote pale. Yule ni mtu wangu, lazima nimchunge. Ndio maana mimi nisema nahama Azam Complex, namfuata Mai huku napata shida.
Lakini Azam Complex ulihama baada ya kichapo cha mechi mbili.
Ndio maana kule nilikuwa nataabika. Unajua kuwa mpweke bro, umeona uso wangu, nina mke ambaye ananifanya nionekane na mimi mwanaume. Sasa hivi vitu visipokuwepo, hata nikitoka nje lazima watajua tu UCHEBE sasa hivi hali anayopitia ni ngumu.
Bwana, siku ya Jumapili Simba dhidi ya Constantine watatoka Benjamin Mkapa.
Bwana, mimi nataka nikuhakikishie kwamba hiyo ni game ya kufa na kupona, ni game ambayo tumeiweka kama fainali.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Yanga mnaweka game ya finali ya Simba na Constantine kama finali?
Mimi hebu nielewe kitu kimoja. Yes anataka kwenda kuongoza kundi. Yes anataka kwenda kuongoza kundi. Hiyo game kadri wao walivyocheza, walivyoamua kucheza na game yetu ya MC Alger. MC Alger mashabiki wameshaanza kuingia. Unajua?
Tumeona jana wale wa Julius Nyerere wanashuka pale.
Unajua?
Najua hilo.
Waambie watu.
Najua hilo.
Watu wameingia mashabiki wa MC Alger. Na mmoja walioenda kuwapokea ni nani? Si Simba.
Kaupokea nani?
Si Simba.
Ah bwana UCHEBE bwana.
Mimi siweki vitu vya kuficha ficha. Sasa wao kama tunavyosema walivyowapokea MC Alger, na sisi tunawapokea nani? Constantine.